Ajili ya tukio maalum la kukata utepe jengo letu. Asante sana, naomba tuendelee kusogea, tuendelee kusogea, tuunge msafara, tuendelee kusogea. Watoto, asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Waheshimiwa wanasogea. Asante sana, asante sana Baba Askofu ameshika tayari mkasi. Asante sana. Waheshimiwa mbalimbali, waheshimiwa madiwani nao naona wako karibu kabisa, na zoezi la kukata utepe linaendelea.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kama askofu wa jimbo hili la Njombe, sasa ninakata utepe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Vigelegele, vigelegele kwa Bwana Yesu. Asante sana Baba Askofu. Mheshimiwa mbunge wanaingia ndani, mbunge namuona, Mheshimiwa Meya, mwenyekiti wa kata Chama cha Mapinduzi naye anaingia, waheshimiwa wachungaji, watumishi wa Mungu mbalimbali, wafanya biashara naona pia nao wanaingia. Na naona mwenyekiti pia anaongoza msafara. Asante sana, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Asante sana, asante sana. Naona washirika wa media ndio wanaingia na kila mmoja anapata eneo la kukaa ambalo wataendelea kukaa siku zote kwa ajili ya ibada zitakazokuwa zinaendelea hapa. Naomba mkutano wetu tuingie ndani tafadhali, ili Baba Askofu aweze kufanya kuendesha maombi maalum kwa ajili ya kuweka wakfu jengo hili. Naomba tulioko nje tuingie ndani pakubwa kabisa, tuingie, viti vingine viko pembeni, waheshimiwa wachungaji wapiteni mbele kabisa madhabahuni kwa ajili ya kushirikiana na Baba Askofu kuendesha hii zoezi maalum la kuweka wakfu jengo hili. Asante sana, asante sana. Waumini wengine wa madhehebu mbalimbali tuingie ndani ili tuweze kushirikiana jambo hili maalum la kuweka wakfu jengo hili la ibada. Asante sana, asante sana. Asante sana wachungaji. Tusogee mbele kabisa kwa Baba Askofu kule mbele madhabahuni, ili tuungane naye kwenye zoezi hili la kuweza kuweka wakfu jengo hili la ibada. Tafadhali viti vimekwisha kuwekwa, niombe watumishi wa Mungu tupande pale madhabahuni, ibada ya Baba.
Asante. Basi tukiwa na utulivu kabisa, sasa linalofuata ni tendo la kuweka wakfu jengo hili. Kufuatana na maandiko matakatifu tunasoma kuwa yafaa na kukubalika kuwa nyumba maalum zijengwe, hii ili kumfanyia Mungu ibada, na nyumba hizo hasa zijengwe na kuwekwa kwa ajili ya matumizi yenye kumpa Mungu utukufu. Leo hii tumekusanyika mahali hapa mbele za Mungu kuweka wakfu jengo hili. Tunayo furaha kuona kazi ya ujenzi imeendelea na kufikia hatua hii ya kuwa nyumba ya Mungu. Sasa iko tayari kwa ajili ya ibada na huduma ambazo zitafanywa katika nyumba hii itakayowekwa wakfu. Hivyo kwa furaha kuu sasa niwaombe maneno haya ni ya zoezi tu ambayo nataka tuyajue, maana mtayasema baada ya maneno nitakayokuwa nasema. Nasubiri kidogo utulivu. Unaweza hata ukasimama tu, usipate shaka. Hatutakaa sana hapa. Maneno ambayo wewe utasema baada ya mimi kusema maneno haya, utasema tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu. Naomba hebu tuseme wote, tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
Rudia tena.
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
Basi mimi nitasema maneno, alafu wewe nitakuambia na utazungumza maneno hayo.
Tunaiweka wakfu, ee Bwana, nyumba hii ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba ambaye ametuita kwa neema yake kwa kumheshimu Yesu Kristo mwana wake aliyetupenda na akajitoa kwa ajili yetu, kwa kumsifu Roho Mtakatifu wa ahadi aliyemfariji na kiongozi wetu, kwa ajili ya kumwabudu Mungu katika sifa na maombi, kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Bwana Yesu Kristo na kuyashika maagizo matakatifu yaliyoamriwa naye, na kwa ajili ya huduma katika nguvu za Roho Mtakatifu. Watu wote tunaiweka wakfu nyumba hii ya Mungu kwa ajili ya kuwafariji wenye huzuni, kwa ajili ya kuwatia nguvu walio dhaifu, kwa ajili ya kuwatia nguvu wale wanaopitia katika majaribu.
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
Watu wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
kwa ajili ya baraka za Mungu katika ndoa zitakazofungwa katikati yetu, kwa ajili ya ulinzi na utakaso wa familia, kwa ajili ya uongozi wa Mungu katika kuanzishwa na kuimarishwa kwa nyumba za Kikristo. Watu wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
kwa ajili ya kufundisha kweli za milele za neno la Mungu, kwa ajili ya kuyaelekeza maisha yapate kufanana na sura ya Mungu na mwana wa Mungu, kwa ajili ya kuyaelekeza matendo ya Kristo kila siku ili kutimiza makusudi ya Mungu katika mwanadamu. Watu wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
kwa ajili ya wokovu wa waliopotea wapate kuja katika nyumba hii, kwa ajili ya kuwaleta kwa Yesu wale tutakaowashuhudia binafsi, kwa ajili ya wokovu wa wasioamini kwa kutumia njia ya mikutano ya Injili. Watu wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
kwa ajili ya kuwakumbusha kwa upendo wote ambao kwa moyo na kwa vitendo wamelitumikia kanisa hili, kwa shukurani kubwa kwa wale ambao vipawa na huduma zao zimewezesha ujenzi huu kufanyika, kwa kuwaombea kwa imani wale watakaoabudu na kuhudumu mahali hapa katika siku zijazo. Watu wote
Tunaiweka wakfu nyumba hii kwa Mungu.
nasi sasa, kwa kuwa tu washirika wa nyumba ya Mungu katika umoja wa Roho ulio katika upendo wa Kristo na katika kutoa shukurani kwa nyumba hii kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Na sasa tunajiweka wakfu kwa Kristo katika kumwabudu Mungu katika kazi ambayo ametuchagua tufanye sasa na hata milele. Amina. Sasa tunaingia kwenye hatua ya kuliombea jengo hili. Kitu tutakachokifanya, tutasimama, kila mtu atagusa kwenye eneo la ukuta, na maombi tutakuwa tukiyafanya na tutakuwa tukiongozwa na Baba Askofu aliyemaliza muda wake. Watu wote tusimame tu, wewe gusa mahali, ndio tunaliweka wakfu jengo hili kwa kuliombea. Karibu sana Baba, katika jina la Yesu
Tuko mbele zako,
tunaliweka sasa wakfu jengo hili.
tumekanyaga katika eneo hili leo kwa mara ya kwanza kwa tukio maalum.
Mwaminifu kweli,
Ni mahali ambapo Mungu ulipatambua kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kwamba siku moja lingesimama jengo kwa ajili ya ibada, mahali ambapo wake kwa waume, wakuu kwa wadogo, watu wa jamaa mbalimbali, lugha, makabila na mataifa, ingelijengwa nyumba mahali ambapo wangekuja kulitia jina lako.
ndiyo Bwana,
Hayuko miongoni mwetu aliyetambua hilo, lakini Mungu uliyeumba mbingu na nchi, vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, ulijua hilo. Kipande hiki cha ardhi kwamba Mungu ulikitenga kwa ajili Sana ya kusimamishwa kwa nyumba ambayo ingeitwa kwa jina lako pakafanyika kuwa kituo cha makutano yako Mungu, na watu ambao watakuwa wameitwa na Mungu wakujie kuanzia sasa hata ufalme wako utakapotimizwa. Tunaweka wakfu eneo hili sasa mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu, mamlaka na uwezo ulio katika jina hilo, jina kuu linalopita majina yote na vitu vyote vinavyotajwa mbinguni, duniani mpaka chini kuzimu. Nazindika ardhi, nazindika sakafu, nazindika kuta, nazindika milango, nazindika paa la nyumba hili kwa jina la Yesu Kristo, kupitia nguvu ya damu yako inayonena mema, pawe mahali maalum kabisa pa makutano yako Mungu na watu wako uliowaridhia na kuwakusudia kwa ajili ya ufalme wako, mahali ambapo watakapokanyaga watu wako, mahali pako na vifungo, wewe utaachilia nguvu zako, utawafungua vifungo vya rohoni na hata vifungo pia vya mwilini. Ni mahali utajifunua na kujidhihirisha kwa watu wako wakujue Mungu aliyewafanya na kuwaumba, kisha wakuabudu wewe katika roho na kweli. Mahali pa kufanyia ibada fanye maana machoni pako, mahali hapo watu wako wakakutolea dhabihu za roho ambazo Mungu zitakuwa zinakubalika machoni pako, mahali pa kuwajenga watu wakakuone, kuandaa kwa ajili ya kuwa na sifa ya kutumika utumishi uliotukuka chini ya jua na juu ya uso wa nchi, wakiwa na tabia na mwenendo wa utakatifu unaokufunua Kristo Yesu katika kizazi chao. Wao watu watakao kuwa nuru, wao watu watakao kuwa chumvi kwa dunia katika kizazi chao. Zaidi ya yote mahali hapa pawe kiwanda kwa ajili ya kuitengeneza na kuiandaa mioyo iliyo safi yenye sifa ya kuja kuwa na sehemu katika ufalme wako. Unabii unapotimia kwamba tazama, masikani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, watu watakaokusanyika mahali hapa wakutane na nguvu yako halisi itakayowabadilisha, ili sura na mfano wako Mungu urudi katika maisha yao, na wasiishie katika jengo hili, waishie kwenye kiti chako cha enzi. Unabii unapotimia, wewe wanawake kama wanaume, wewe nasema katika ufalme wako. Tunakushukuru kwa kuwa mahali hapa sasa rasmi pametengwa na kuwekwa wakfu kwa ajili ya huduma hii na utumishi mtakatifu. Utatuma malaika zako, watafanya doria na patrol katika ulimwengu wa mwili na roho, leta ulinzi na usalama toka juu kwenye kiti chako cha enzi, kwamba ni mahali Mungu unakutana na watu wako. Wewe ni Mungu moto ulao, hakuna chochote kitakachoinuka kikasimama, maana ni mahali Mungu unamiliki na kutawala. Wajapo katika nyumba hii wanao wakalitia jina lako Mungu, utakutana mahitaji yao, utajibu maombi yao. Patakuwepo na malisho ya majani mabichi, manywesho vijito vya mito ya maji ya uzima, na mafundisho yaliyo haya kuwabadilisha watu kuziacha tabia zao mbaya walizopokea kwa baba zao na kuivaa tabia yako Kristo Yesu na kutembea na chapa yako Kristo Yesu kwa maneno na tabia ya maisha yao, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba, acha mahali hapa sasa ni nyumba hii mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu aliyeshinda kifo na mauti, katika jina la Yesu Kristo uliyemnyang'anya shetani funguo za mauti na kuzimu, ninaomba na pia ninashukuru machoni pako. Naomba wote tuseme amina.
Amen. Asante, makofi kwa Bwana Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ninatangaza kuwa nyumba hii itengwe milele kwa na matumizi mabaya na mengine ya kawaida, na itawekwa kuwa nyumba ya ibada na utumishi wa Mungu Mwenyezi, ambaye kwake yeye kuna uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na amani. Amina. Mungu awabariki. Jengo limewekwa wakfu. Asante, asante, asante.
Karibu katibu wa jimbo kama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi mengi ya kumshukuru na vigelegele vingi kina mama kwa ajili ya jengo hili la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante. Ratiba yetu inaonyesha baada ya tukio hili la kukata utepe na kufanya maombi maalum ya kuliweka wakfu jengo hili baada mbele za Bwana. Kipindi kinachofuata ni meza kuu. Zoezi linalofuata sasa ni meza kuu. Mheshimiwa Askofu pamoja na Mheshimiwa mbunge, madiwani, meya wetu wa mji pamoja na msafara wa Mheshimiwa mbunge pamoja na watumishi wa Mungu wachungaji, tutaelekea pale Gapco. Kutakuwa na tukio fupi pale la kuweza kupata nadhani biskuti pale na mengine tutakayoyakuta. Wakati huo hapa ndani burudani, pale nje kwenye mkutano burudani, na waimbaji watakuwa wanaanza kipindi cha kusifu na kuabudu kwa ajili ya ratiba itakayokuwa inaendelea hapa. Kwa hiyo hapa nitamwacha MC namba 2 akiendelea na ratiba za hapa. Mimi katibu wa jimbo na MC namba 1 nitakuwa naongozana na msafara wa Baba Askofu pamoja na Mheshimiwa mbunge kuelekea pale Gapco. Asante sana MC namba 1, tafadhali mahali popote ulipo.
Basi asante. Basi naomba watu wote tusimame, msafara unakwenda kutoka sasa. Tutakuwa na sisi tunaelekea pale nje, watatangulia wageni wetu kutoka. Asante. Asante, asante, asante. Basi wenyeji wote tunaomba hapa kwenye wageni hapa, wenyeji wote, wenyeji wa kanisa hili, tunaomba nje ya mlango nane mara moja. Wenyeji, asante.
Halo. Asante.